Yangu Magembe, leo nimekuja kabisa nipunguze deni. Kamata hii.
Naona kidogo bwana Kibelenge umeanza kuwa serious. Lakini haijakamilika bado nakudai.
Najua nandai.
Bei gani?
Hapo simebaki 6,000, ulikuwa unadai 11,000.
Basi sawa.
Sasa hebu angalia huu mkeka. Ndugu yangu, angalia huo mkeka. Uone ninavyoenda kupiga pesa. Angalia hizo tiki.
Bro. Huu mkeka naona mkeka utawini huu.
Unaona?
Lakini mbona hii timu hapa hii naona tiki kote huko. Kwenye hii timu hii hapa vipi? Mbona hii haijapigwa tiki?
Hii timu inacheza usiku, si PSG hii. Ni saa 4 saa 6 inacheza. Maana yake huwezi ukaitika haijacheza. Hapa kesho asubuhi nina pesa ndefu. Soma hiyo ni shilingi ngapi?
Hapa naona 757,523 pesa taslimu ya Kitanzania.
Itakuwa ni ya kwangu. Nitakuwa nimepiga. Sasa ndugu yangu, mimi ninachotaka unisaidie. Naomba unisaidie sukari, mchele, unga wa ngano. Kesho asubuhi nakuja kulipa hivyo vitu vyote hapa.
Sikia Kibelenge. Unajua mikeka yako hii umekuwa mara kwa mara unaileta hapa. Tunaiona, lakini sasa tunachoambulia hapa tunashinda 4,000, 6,000, elfu ngapi? Sasa huu saizi unasoma 700,000 na sehemu. Huu mkeka tutawini kweli?
Ndugu yangu, wewe umeona kuna timu moja tu na hii timu ni PSG. Uhakika pale PSG kuna Mbappe, kuna Neymar, kuna Messi. Kuna mtu anabaki hapo? Uhakika siku ile mimi nimekubetia nimekupa PSG ulifeli.
PSG ilifanya vizuri.
Sasa hapa kesho asubuhi ni uhakika, hamna timu ambayo ina uhakika kama PSG duniani. Ikiwa inacheza hauna pressure, ni kurelax, maana unajua tayari umeshakula. Wewe nipe mchele.
Sasa sikiliza Kibelenge. Ikatokea ukashinda huu mkeka. Naomba ujilipe madeni yako yote hapa.
Najua nakuja.
Lipa madeni yako yote. Na unaweza ukaniachia tena ya soda. Sio una kila siku unapiga wewe hela mwenyewe.
Sio ya soda tu. Sikiliza, sio ya soda tu.
Fanya hivyo.
Nitakupa na hela ya usumbufu.
Fanya hivyo.
Sasa niwekee na mafuta ya kupaka nywele kidogo.
Ukisema sukari, unga, sijui na maharage. Hiyo mafuta ya nywele hamna.
Unga wa ngano usisahau basi.
Kibe! Bwana Kibe! Kibe! Kibe ndugu yangu. Toka nje Mungu akuone wewe. Toka nje, unalala mpaka sasa hivi una maisha gani wewe?
Hapana ndugu yangu, nilikuwa nimepumzika. Vipi? Mbona umekuja hey hey?
Ndugu yangu, nakuhakikishia kama mkeka wangu umechanika, wakwako umewini.
Acha basi.
Kwa sababu mpaka dakika ya 90 Napoli alikuwa kapiga mtu 3-1.
Wewe
Nakwambia hivi mama ntilia watanikoma nakwambia, na wale mademo wote walikuwa wananikataa watanikubali. Changamka wewe.
nilimpa Napoli. Na kama amewini
Huyu katiki, huyu katiki, huyu katiki. Sasa mbona na polisi muoni?
lakini nilimpa Napoli.
Ah, ndugu yangu. Usimuona poli huyu umempa.
Shida waini wanatuchanganya ndugu yangu. Mimi nimempa Napoli. Mimi nimempa Napoli, yeye anatuletea Monopoli kweli? Timu kama jina la mtu. Hivi hivi timu zinapatikana visiwa gani?
Umenikwamisha ndugu yangu sasa.
Sio nimekukwamisha, hata mimi nimekwamishwa bana. Wewe uone huo ni utajiri kabisa.
Wewe fanya kuniletea sasa hata maji nipoze machungu.
Bana hivi.
Au skuli nondo nini?
Skuli nondo wapi? Kati unaona kabisa Napoli nilimpa.
Hapa inabidi tuanze kufundishana hapa. Uko tajiri kabisa wewe.
Njoo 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 Kibelenge njoo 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 njoo. Njoo.
Nijistiri kidogo ndugu yangu.
Wewe unajistiri vipi? Kuna dirisha la watu hapo ndugu yangu? Hebu niambie. Mbona kimya sana? Na sikuoni hii siku ya pili hujalipa deni langu Kibelenge. Shida nini?
Kwanza niwe radhi ndugu yangu. Maana ule mkeka ulichanika. Lakini pili, haya ni matatizo ya kifamilia madogo madogo, ndio maana tuonani. Ila huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Kwa sababu nimepigiwa simu ndugu yangu na mbunge, nitakiwa niwahi kwa mbunge sasa hivi. Na nikakosa kabisa nauli, nikasema hapa nani ananisaidia? Nikasema Magembe ndugu yangu lazima nisaidie. Manake nikifika sasa hivi kwa mbunge, ameniambia mambo yanakuwa vizuri. Nikirudi hilo nao nidai na hilo nilazimisha leo ambao naitaka hii nauli na kuongezea na ya posho juu.
Sikiliza bwana Kibelenge.
Unajua wewe yani unazungumza sana. Yaani unaongea sana. Tangu ulikoanza mpaka hapo unapomalizia sijakuelewa hata moja. Hebu niambie kwa mbunge kuna issue gani? Sababu umeongea umepigiwa simu na mbunge sijui nini. Mbunge ana issue gani?
Kule kwa mbunge nimepigiwa simu. Si unajua tunaingia kwenye mambo ya uchaguzi? Na hapa sasa hivi mbunge anataka kugombea tena. Ameniambia Kiberenge, nataka uwe campaign manager wangu. Maana yake mimi nikifika tu pale tayari nishakuwa campaign manager. Na nikiwa campaign manager lazima niwe na watu, na watu ndio kama wewe sasa, ndugu yangu wa damu.
Ah. Okay, sasa sikiliza ndugu yangu. Huko kwa mbunge. Hebu nipambanie. Yaani hata kama ikiwezekana kwamba wewe hapa kama campaign manager, mimi niko hapa. Yaani kikubwa nipate mzigo tu na mimi nipate chochote. Wewe mwenyewe unajua masuala ya dukani kwetu kule hamna faida yoyote.
Sasa ndugu yangu nakuachaje? Hapa shida ni nauli tu 2000.
2000 haina shida. 2000 haina shida ndugu yangu.
Ndugu, wewe ni ndugu yangu.
Nipambanie. Nipambanie Kiberenge, umenielewa? Komaa bana.
Yaani haina shida, unajua hizi hela ndogo ndogo hizi nalipa tu. Yaani nikirudi nikulipa tu. Mimi nitakuwa mtu mwingine kabisa.
Fanya hivyo basi. Nipambanie.
Haina shida.
Unasikia Kiberenge? Wewe mwenyewe unajua michongo ilivyokaa.
Sawa.
Duka halina faida yoyote.
Haina shida.
Fanya hivyo basi ndugu yangu. Eh?
Unajua Magabe, mimi nakwambia ukweli. Tusipokaa makini, tusipoangalia, tutakufa maskini. Kwa sababu Magabe, haiwezekani sisi kila tukibeti tunaliwa, kila tukibeti mkeka unachanika, wakati wengine wanakula.
Shida yako bwana Kiberenge, wewe ni mwepesi sana wa kukata tamaa. Unakumbuka kabisa mwanzo kipindi nakuletea hii taarifa, nilikwambia kabisa huu mchezo ni wa bahati nasibu. Kuna kupata na kukosa, na siku tukipata tutapiga zaidi ya milioni 40.
Ah, milioni 40 wapi bana? Mimi sio mtoto mdogo. Sikiliza nikwambie. Hapa kuna tatizo nimegundua na kuna jambo kubwa.
Jambo gani?
Tunarogwa. Kwa sababu haiwezekani kwamba sisi tukibeti tunaliwa, wengine wanakula. Kwa nini wale? Na hapa inatakiwa tuwe na kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi? Kwani sisi timu ya mpira?
Sio timu ya mpira. Kamati ya ufundi manake imeboreshwa tu, ila manake ni uchawi. Lazima tuwe na mganga. Ndio maana unaona hata hizi timu zinashinda, wana waganga wao.
Basi kuhusu swala la mganga niachie mimi, kwa sababu mimi na alwacha ni wangu mmoja hapa.
Ah.
Hajawahi kufeli.
Hilo sasa ndio swala la msingi.
Kabisa.
Hapa twende kesho asubuhi.
Shida yako wewe asubuhi unachelewa sana.
Nitaamka mapema, nitawahi ndugu yangu. Hili swala lazima tulivalie njuga.
Kabisa wewe.
Sasa wewe kila siku tutakuwa tunafeli sisi tu.
Cha kufanya wewe amka saa 11. Mimi naamka saa 12 kwa sababu mimi nakujua wewe. Amka saa 11. Mimi naamka saa 12 na kupitia tumeenda.
Ili tuwahi.
Unajua tukiamka asubuhi tukawahi kwa mganga, zile mizimu zinatuanzia sisi, kazi yetu lazima iende.
Hapo umenena jambo.
Mimi nakwambia.
Kesho asubuhi jitahidi. Unipitie nyumbani.
Wewe ndio jitahidi, maana mimi najua nikikupitia tu nitakuta umelala.
Nitawahi mapema sana.
Amka mapema, amka hata saa 11.
Sawa.
Shem, karibu kiti.
Shemeji, mimi sio mkaji. Huyu jamaa nimemkuta?
Hapana, hujamkuta.
Ah, sasa shemeji, naomba nikwambie kitu. Nyinyi mnataka kuligeuza duka langu kwa la ukosi, ndio? Yaani mnakuja mnakopa, mnaenda, mnakuja mnakopa, mnaenda, mnakuja mnakopa, mnaenda, si ndio? Hivi nyinyi faida dukani mnaona ni kubwa sana eh? Faida dukani ni kidogo, hamna hela yote tunayopata mule. Alafu nyinyi mnakuja makaa na hela zetu. Sasa nisikilize. Juzi nimekutana na Kiberenge, ananiambia maswala kwenda kwa mbunge, mara campaign manager, mara sijui nini, ananipiga kabobo Kiswahili kingi. Akanikopa shilingi 2000 ya nauli, nimempa. Ile langu mpaka leo siku ya pili hajanirudishia. Na ana madeni yangu mengi tu. Umeelewa? Sasa sikiliza, naomba hiki kiti. Nipe hiki kiti. Hiki kiti. Aje na hela. Akiwa anakuja pale dukani kwangu aje na hela ndio anachukua hiki kiti. Sio mleta maswala mazoea kuchukua chukua vitu vya watu bila kulipa. Maneno mengi, Kiswahili kingi bila kulipa madeni ya watu. Nyie mnaishi vipi? Sababu mambo yamekuwa Kiberenge, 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 Kiberenge. Umwambie anapokuja dukani kwangu pale aje na hela ndio anachukua hiki kiti. Si umenielewa? Na umfikishie hizo taarifa. Huyu akafanya nini? Kama mazoea tu kuchukua vitu vya watu hapa.
Unamwamini huyu mzee?
Huyu mganga namwamini mno.
Tusiwe kwamba tumepeleka hela zetu zimeungua hapa alafu baadaye mambo yakawa sio.
Mimi si ndo nakwambia cha msingi ni kuzingatia tu masharti.
Una uhakika?
Uhakika ni mkubwa mno.
Kweli?
Kabisa.
Magabe, hapa ndio tumefanya kitu cha maana. Haya ndio mambo sasa. Nilikwambia hivi vitu haviwezi kuenda bila kamati ya ufundi. Unaona? Shilingi ngapi? Na hii hela ni kila. Mimi sio mwenzako. Sema tu mechi nyingi zinacheza usiku. Naomba kesho asubuhi unipitie tukamilike mkeka.
Bwana Kibelenge, mimi nilikwambia huyu mganga ni hatari.
Mimi kuhusu hilo nilishakwambia ndugu yangu, tumeshamaliza. Kuhusu hilo nimekuamini mzee mwenzangu. Hivyo mwanamke una akili? Una akili timamu? Nani kakwambia ufue bila kunishirikisha? Ha? Nani kakwambia ufue? Yaani unafulia mkeka wangu na milioni 20 wewe?